Tunaweka alama, si kwamba tunawavunjia, lakini alama zile tunawaambia wanaotaka kujenga sasa wasijenge, zilizokuwepo ndio zipo. Manake hata hizi tunazolipa fidia, kama serikali ingelisema sasa tunafuata sheria, wengi wao wasingestahiki kulipwa, wengi wao, kwa sababu wengi wako kwenye orodha. Lakini serikali imechukua burden ya kulipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio ushajenga na hawa wananchi wetu. Mtu kakaa pale kishajenga na watoto wake, kwa hivyo unamlipa angalau akatafute mahala pengine. Lakini serikali pia sasa hivi ina mpango wa kujenga nyumba za makazi ya kisasa Mkwajuni, Kilimani, Chumbuni kule. Na bahati nzuri hata kuna wananchi wa pale Chumbuni sasa wanasema si tulipe pesa, washakuja wengine, si kuna jengo hapa, si tupeni fleti tu, mimi naachia nyumba yangu, tupeni fleti. Na huo ndio utaratibu serikali unataka kwenda nao. Mji utaimarika, watu watakuwa na makazi bora, lakini na gharama za fidia pia zitapungua, kwa sababu tutasaidiana katika, wengine watanunua hizo nyumba, wengine watalipwa kama fidia. Ndio utaratibu wenyewe. Mangapwani kule tumejenga nyumba karibu 370. Watu tunawataka badala ya kuchukua pesa, bora wachukue nyumba. Unaweza ukachukua pesa alafu kesho likatokea tatizo kwenye familia. Mungu apishe mbali. Pesa yote ikienda huko na nyumba huna, lakini una nyumba yako. Na ningekuwa mie pale Mangapwani ningesema bora nipewe nyumba, kwa sababu ule mji unabadilika kutokana na bandari ile inayojenga. Unaweza hata huko mbele ukakodisha, mji unakuwa. Ndege kweli, na ndege ya Qatar imesitisha, imesuspend tu. Fly Dubai imesuspend, Kenya Airways na nyingine kutokana na yanayotokea Middle East. Sasa hilo lina madhara kwa nchi zote na litakuwa na madhara. Sasa sisi tuombe Mungu kwamba vita hivi visiendelee, suluhu ipatikane, mambo yarudi kama zamani, shughuli ziende. Wako watu wamekwama huko sasa, taka kurudi, lakini wamekwama kwa sababu huduma za usafiri hazipo. Wafanyabiashara walitaka kuja kuleta bidhaa zao kwa ajili ya sikukuu, lakini ndio tatizo limetokea. Kwa hili hatuna majibu nalo, kwa maana tutalifanyaje? Tunaomba Mungu mambo haya yamalizike kwa salama na amani, huduma zirudi.